Nikukaribishe ndugu mtazamaji wa WinWin Online TV popote pale ulipo. Karibu katika kipindi chako pendwa kabisa, kipindi kinachohusu afya, mahusiano na ndoa. Leo tutazungumzia vitu ambavyo vinaweza vikapelekea mahusiano yako yakafa bila sababu za msingi. Mahusiano yako yakafeli kuendelea kwa sababu ya sababu zisizokuwa na msingi. Naitwa Nadhira Rashidi, utakuwa nami mtangazaji wako mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Karibu. Kitu cha kwanza ambacho tunapaswa kufahamu, usimlinganishe mpenzi wako ulionaye kwenye mahusiano yako na mtu ambaye ulishawahi kuwa kwenye mahusiano naye kipindi hicho. Yaani tunasema ex boyfriend wako au ex girlfriend wako. Mambo kama haya watu tunashindwa kuelewa ni kwa nini unamlinganisha mpenzi wako na mtu ambaye ulishawahi kuwa naye kwenye mahusiano. Vitu kama hivi hapa huwa vinapelekea mahusiano yanakufa bila sababu za msingi. Mfano mzuri tunaweza tukatumia huu hapa. Unaweza ukawa na girlfriend wako au boyfriend wako au mke au mume, popote pale mlipo. Unaweza ukaanza kumsifia zile sifa unazomtolea wakati huo, unamtolea sifa alizokuwa nazo mtu wako hapo awali. Aidha, mke wangu wewe ni mzuri kama mtu niliokuwa naye kwenye mahusiano yako. Hata unavotabasamu, hata unapocheka, tuchukulie unamkamwanya, mwanya ule. Tunasema kwamba hata mwanya wako huo unavotabasamu ni kama yule mtu uliokuwa naye kwenye mahusiano kabisa, yani mmefanana. Vitu kama hivi huwa tunajifelisha wenyewe. Tunashindwa kusukuma mahusiano yetu ili yawe na mwendelezo mzuri, ila tunarudisha nyuma kutokana na mambo ambayo umezungumza kwa mwenzako akakuchukulia ndivyo sivyo. Wewe unaweza kuona mtu amereact, labda akachukulia poa, wakati huo umemsifia vile, akakuitikia tu basi sawa nashukuru, lakini moyoni mwake ile picha alojiwekea yeye sio nzuri kwako. Ndo tunapata yale mahusiano from nowhere tu, mtu anaacha kupigia simu, unaanza kujiuliza kwa nini siku hizi mpenzi wangu anipigii simu, nikipiga simu hapokei, labda hivi, kutokana na kauli ambazo unatumia kumwambia wakati ukiwa naye. Wewe utamfananishaje na mpenzi wako wa zamani? Kwa vitu kama hivi tujirekebishe, na vitu kama hivi havifai, sio tu kwa wanandoa, hata kwa ambao wanajiandaa kuwa wachumba. Inapaswa tuangalie vitu vya msingi, vitu ambavyo vitafanya mahusiano yafike mbali. Kitu cha pili basi ambacho naweza nikazungumzia hapa kuhusu haya mahusiano, jaribu kumweka kipaumbele mtu wako uliye naye popote pale. Aidha mnatembea barabarani, mmekutana na rafiki zako, jaribu hata kumtambulisha mbele ya marafiki zako, na yeye ajihisi, ajielewe kwamba kweli mtu niliye naye ananithamini, ananipenda, na ndio maana hata anadiriki kunitambulisha hata kwa marafiki zake, kwa watu wake. Yaani ni ile mweke kipaumbele. Usitake tu kwamba mmetangulizana, aidha mnaenda wapi, umetangulia. Tangulia niongee na washikaji zangu, kiasi kwamba yani yule hana umuhimu wa kusikiliza au wa kutambulishwa mbele ya marafiki zako, kuonyesha kitu chochote kile ambacho kitaashiria kweli huyu mpenzi wangu amejisikia vizuri. Tujaribu kuwaweka kipaumbele wapenzi wetu popote pale mnapokuwa mmetembea au mpo kwenye hafla fulani, mmealikwa kwenye sherehe, jaribu kumtambulisha at least hata yeye feel kwamba nipo na mwenza wangu. Kitu cha tatu ambacho naweza nikazungumzia hapa, heshima. Jaribu kuwa na heshima unapokuwa na mwenza wako. Unaweza ukakuta watu wengine wametoka au wapo out, tuseme out za hapa na pale, lakini mazungumzo yake, mambo anayoyaongea, yani hayaendani kabisa na jinsi alivyo. Kwa hiyo unajikuta unamkwaza mwenzio kutokana na kauli ambazo unazitumia. Yaani unalopoka vitu ambavyo havina hata mantiki. Wewe unadhani unamfurahisha mwenzako, kumbe mwenzako tayari umeshamchukiza. Hata kama hatakwambia muda huo. Maana tunapishana, binadamu anapishana. Mwingine hawezi akakwambia muda huo kwamba sitaki hizi tabia zako hivi na hivi. Hapana. Mwingine ni mtu wa kuweka vitu kwenye moyo. Yaani vile vitu ndo huwa vinakuja vinadhaa madhara ambayo hayastahili, yakapelekea hata uchumba wenu, hata mahusiano yenu yakavunjika. Kufikia hapa sitokuwa na la ziada. Naitwa Nadhira Rashidi, lakini nikukumbushe basi usisahau kusubscribe on YouTube. Tunapatikana kwa jina la WinWin Online TV. Instagram pia tunapatikana kwa jina la WinWin Media underscore Africa, lakini Facebook pia WinWin Media. Asanteni.